Wakati wamo katika kuzungumza hilo na amekwishaonyesha Zainab bintu Jahsh kwamba hayuko tayari kwa wakati ule, ndiyo ikashuka aya hii, wama kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Zainab bintu Jahsh baada ya aya hii kushuka na kuisikia, akasema sitamuasi mtume wa Mwenyezi Mungu, nimekubali niolewe. Lengo la Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuvunja tabaka za watu kwa kuangalia uwezo wa mali au wa ufalme au wa utukufu alionao, na ndilo lengo la utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zainab binti Jahsh ni mtoto wa shangazi yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kutokana na uzito wa jambo hili la kuvunja tabaka za watu, na ni jambo ambalo Waislamu walikuwa wamelirithi kutoka kwenye jahilia, wakidhania ni sera nzuri ya kubaguana watu kwa tabia zao. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo hili kutokana na uzito wa misingi yake kule nyuma, misingi ya kubaguana, aliamua alianzishe katika familia yake, akamtaka Zainab binti Jahsh aolewe ni Zaid ibn Haritha. Aya hizi amezichagua Mufti wa Tanzania kwamba ziwe ndio kifunguzi cha jalsa yetu hii, kutokana na wazo lake naye Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Mujaddidul Asr, wazo lake ni kuwakusanya watu wote basi na kuangalia taasisi wala madhehebu wala rangi. Amepetuka hilo mufti wetu, na dhumuni lake ni Watanzania hususan Waislamu ala ikhtilafi madhahibihim wa masharibihim, wajue kwamba wana kitu kimoja kinachokusanya ambacho ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Takbir.
Hii ndiyo kazi ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, kusoma nas na kuifasiri nas na kuitabikisha nas, kwa sababu sisi katika Uislamu tuna nas na tuna tafsiru nas na tatbiqu nas. Kuzisoma aya au hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mpaka kufikia kwenye kuzitabikisha, kunahitaji baraza lililo na kiongozi kama tuliye naye hivi sasa, ambaye ni shekhe wetu, kiongozi wetu Shekhe Abubakar Zubeir bin Ali hafidhahullah. Ndugu zangu Waislamu, kutokana na wakati, aya zimeletwa kwa lengo hilo la kuvunja kubaguana, na ndiyo kazi kubwa anayoifanya Mheshimiwa Mufti katika kuondoa watu kubaguana. Tuitane, tuingie katika chumba kimoja, tuweze kufikiria mambo yetu. Na kuna siku moja nilimnukuu akisema katika vikao vyetu na kutathmini magomvi yaliyopita kwa muda mrefu yametufanyia nini? Hatuna kitu tulichokipata katika kubagua na ugomvi ila kudhoofika. Mheshimiwa Mufti amechagua hizi aya kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilimshukia ili aweze kuondoa tofauti za watu, na akazichagua ili tuweze kuzifasiri. Na sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ni kazi yetu kuzisoma nas na kuzifasiri na kuzitabikisha katika mujtamaa wetu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kukamilisha tafsiri hii ni ndefu, lakini nashiria kipande hicho hicho wakati sababu tuko nje ya wakati.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, walladhi nafsi biyadihi la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika kudra yake na uwezo wake, hataweza kuwa muumini katika nyinyi yoyote, imani iliyo ya kweli, mpaka yawe mapenzi yake ni yenye kufuata lile ambalo nimekuja nalo. Tunayo ruwaza kwa Binti Zainab binti Jahsh aliyeweza kuifanikisha aya hii kwa utashi wa Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi atuwafikishe kwenye kila ambalo limezungumzwa ni Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kiongozi wetu Sheikh Abu Bakar bin Zubair, tuwe kama hivyo na Mwenyezi Mungu atatupa mafanikio. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu
Tafsiri hiyo nadhani inafahamika kwa wale ambao wanasukuma watoto wetu huko mikoani, basi dawa yao Mufti anayo. Sasa hivi ni tamko la makaribisho, utambulisho. Sasa ni nafasi ya Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, mkoa mwenyeji wa maandalizi haya na mkoa ambao ndio wenye makao makuu ya BAKWATA Taifa, Sheikh Alhaji Musa Salum Shabani aje kufanya tamko.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Thumma salatu ba'du wa salamu ala sayyidina Muhammadin sahib al-barakat. Amma ba'd. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Al-Habib Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, kazi niliyonayo ni kuwakaribisha wote waliohudhuria katika semina hii ambayo kwa maelekezo yako ulielekeza kwamba kabla ya kilele basi unahitaji kutoa miongozo kwa viongozi wako. Kwa hiyo tumekuandalia semina hii ambayo inajumuisha viongozi mbalimbali, nami nitawatambulisha kwa makundi kwa kuzingatia muda, lakini kwanza niwakaribishe. Karibuni Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio hii, Dar es Salaam ndio mjini, pamoja na hali ya joto. Sasa hivi ni wakati wa joto kali kidogo, kwa hiyo mtatuvumilia, lakini baada ya muda mfupi tutakuwa na hali ya hewa nzuri zaidi. Kwa hiyo nawakaribisha sana Dar es Salaam. Mheshimiwa Mufti, nianze kumtambulisha kadhi mkuu ambaye yuko hapa, Sheikh Abdallah Yusuf Mnyasi hafidhahullah wa raah. Lakini pia tunaye mustashari mshauri wako Sheikh Bakari Khalid, tunaye katibu mkuu Nuhu Nguma, tunaye mwenyekiti wa halmashauri Sheikh Hamisi Mataka, tunao pia wajumbe wa baraza la ulama ambao wamekwisha tangulia, Sheikh Shaban Juma makadhi mkuu, lakini pia tunao waasisi wetu hapa katika sehemu ya waasisi wa baraza tunao hapa, Mzee Ndege yuko hapa, Mzee Hega yuko hapa, Mzee Nzoa yuko hapa, lakini tunaye katibu dini Sheikh Mohamed Khamis, tunao wajumbe wa baraza la wadhamini, tunaye pale mdhamini mmoja akiwawakilisha, nayemuona haraka haraka, Lakini tunao mashehe wa mikoa yote wako hapa, wajumbe wa halmashauri kuu wako hapa, mashehe wa wilaya wote wako hapa, makatibu wa mikoa na wenye viti wao wako hapa, lakini pia makatibu wa mufti wote wako hapa, wamekamilika, wenye viti wa halmashauri mikoa na wilaya zake, makatibu wa mikoa na wilaya zake, jumuiya za kina mama ngazi ya taifa na mikoa wako hapa, jumuiya ya vijana taifa na mkoa mikoa wako hapa, wajumbe wa baraza mabaraza ya mashehe mikoa na wilaya wako hapa, mashehe wa kata, wenye viti wao wa kata, makatibu wao wa kata, lakini rais wa serikali ya wanafunzi chuo kikuu cha Kiislamu Ustadh Shabir Nuhu yuko hapa, viongozi wa baraza wa ngazi mbalimbali wako hapa, lakini pamoja na waalikwa wengine ambao wanashiriki katika ufunguzi huu. Baada ya ufunguzi huu, wale wote ambao walioalikwa wataruhusiwa. Lakini pia tunaye mudiri al-Markaz al-Islami Sheikh Muhammad Atia wa maana leo, ambao tutawaruhusu baada ya ufunguzi huu wa chai, na wale viongozi wa baraza ndio ambao watakaobaki pekee. Kwa hiyo kwa kuzingatia muda, mimi niseme tu karibuni sana Dar es Salaam, na tuko vizuri na tumejipanga vizuri, na hasa kesho katika maadhimisho au kilele cha miaka 50 ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Karibuni sana.
Asante mwenyeji wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kinachofuata kama nilivyosema ni kasida maalum ambayo Ustadh Masudi Feruzi na kijana wetu Mtulila mtakuwa mnapokezana, kwa sababu hii ni kasida tu ambayo inaonyesha umahiri wa vijana wetu. Njoo upe sapoti mwenzako ili mambo yakamilike.